Hongereni sana.
Kuweka saini makubaliano ya mashirikiano kati ya taasisi ya USAID Heshimu Bahari Project pamoja na wenzetu Deep Sea Fishing Authority. Makubaliano hayo ni kwa ajili ya tunasema ni kama pilot, ni kama mradi wa majaribio wa kufunga vifaa ambavyo vinaitwa electronic monitoring system kwenye meli zetu za uvuvi ambazo zinavua katika Bahari Kuu, na ni meli ambazo zitakuwa zina bendera ya Tanzania. Teknolojia imeongezeka kama hivi tunaona pale, tunaona hatupo kwenye meli, lakini tumeweka labda video na zile kamera ambazo zinatuonyesha nini kinafanyika katika meli wakati wa uvuvi ukiwa huko mbali. Kwa hiyo electronic monitoring kama ulivyosema ni kutumia video camera, GPS na sensors ili ku automatically track and verify fishing activity, kufuatilia na kuona shughuli za uvuvi zinazofanyika kwenye meli. Hii ni baadhi tu ya picha mbalimbali ambazo zinaonyesha hizo kamera ambazo zinachukua matukio yanayofanyika kule. Hao ni samaki wanaitwa billfish na hao wengine pelagic Islam. Naona huyu jamaa anapotoa pale anamtupa kule. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo kwa kweli sio taratibu nzuri, unaweza ukaiona, na kama kuna hatua za kisheria basi anaweza akachukuliwa. Na kuna kitu wanaita transshipment, yani kwamba ameenda kuvua, anachukua samaki, kuna meli nyingine inakuja inapakua huko huko juu kwa juu bila kuja bandarini au bila maafisa wetu kuwepo. Lakini hii sasa unaweza ukaona kama anafanya hiyo kitu transshipment ndani ya maji, unaweza ukajua, na kama kuna hatua zote za kisheria ukaona yule pale, unaona amemkamata na kasa. Kasa ambaye tunasema ni kama bycatch, bahati mbaya anamwangalia sasa, sijatamrudisha, bahati nzuri amemrudisha majini. Kwa hiyo kidogo imepata taratibu nzuri na unaona hii samaki mwingine anavuliwa hapo. Kifupi, electronic monitoring ni ufungaji wa kamera na vifaa vingine vya kielektroniki kwenye meli ili kuwezesha kupata picha na matukio mbalimbali yanayofanyika wakati meli ikiwa inafanya uvuvi kule. Kwa nini tufunge kamera tusipeleke tena watu wakashinde majini au vipi? Lakini nasema kwanza itasaidia kufanya transparency, ni uwazi. Yeah. Pia ni compliance, yani ni matakwa ya kisheria za kimataifa. Lakini pia ni kujaribu sasa, okay, tumemweka mtu pale ameripoti kwamba zimevuliwa tani 25 na za samaki aina ya tuna na billfish na nini. Hii kamera itaenda kufanya verification na hiyo taarifa kwamba ni kweli na tumempiga na picha zimepiga zimeonekana ni samaki hao na hakuna transshipment iliyofanyika na wamerudi bandarini salama.
Mradi wa USAID Heshimu Bahari au Respect the Ocean Project ni mradi wa miaka 5 ambao unafanya kazi katika ukanda wa bahari yetu kutoka Tanga tunapopakana na Kenya mpaka mpaka wa Msumbiji au kusini mwa pwani ya Tanzania na vile vile visiwa. Kwa ni mradi ambao una bajeti ya dola za Kimarekani milioni 25 kwa ajili ya usimamizi wa mazingira.
Tunashukuru sana serikali, kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Zanzibar kwa miongozo tunaoipata katika kusimamia ipasavyo na kuimarisha usimamizi wa meli za uvuvi katika ukanda maalum wa uchumi wa bahari. Makubaliano yetu ya leo, lengo kubwa kabisa ambalo nitamani waandishi wa habari muondoke nalo ni kuboresha na kuimarisha usimamizi wa shughuli za uvuvi katika tuseme Bahari Kuu ya Tanzania, kwa maana ya kwamba kuna taratibu ambazo wenye meli wanapaswa kuzifanya ambazo zinapatikana vizuri kabisa kwenye sheria.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.